Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu wanadarsa wenzangu, lakini wale mnaotufuatilia kupitia Masjid Zainab TV iliyoko Nyashishi katika jiji hili la Mwanza, ni mwendelezo wa darsa zetu za hadithi katika kitabu chetu cha Riyadhus Salihin, na leo tuko katika somo la pili. Tunaanza mwanzo kabisa somo la pili linalosema babu tauba, mlango wa toba. Qala alulamau, wamesema wanawachuoni, at-taubatu wajibatu min kulli dhambi, kutubia ni wajibu kutokana na kila dhambi. Fa in kanat al-ma'siyatu baina al-abdi wa baina Allahi ta'ala, kama itakuwa maasi ni baina ya mja na baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la tataallaqu bihaqi adami, maasi yenyewe ikawa hayafungamani na haki ya mwanadamu, falaha thalathatu shurutin, basi toba hiyo ina masharti matatu. Alimuradi iwe ni baina yako wewe na Allah, kusiwepo katikati yako wewe na Allah haki ya mwanadamu, umedhulumu, pasiwepo, umefanya dhulma, iwe ni baina yako wewe na Allah tabaraka taala. Basi toba ya aina hii ina masharti matatu. Ahaduha, mojawapo, an yuqli'a anil ma'siya, yule mwenye kutubia anatakiwa ajing'oe kutoka kwenye maasi. Si mtu yuwatubia hali ya kuwa anaendelea na maasi. Jitoe kwenye hayo maasi kabisa, uwe hufanyi, halafu tubia. Wathani, na sharti la pili, an yandama ala fi'liha, ajutie juu ya kufanya maasi hayo. Maana kuna mtu mwingine anatubia kwa kauli tu inayotoka kinywani kwake, lakini ndani ya nafsi anafurahia kile alichokifanya, yale maasi aliyoyafanya yeye anafurahi. Na wakati mwingine hukaa katika kundi la watu na kujisifia, halafu hapo anadai kwamba yeye katubia. Hapana, huyo hajajuta huyo. Kwa hiyo sharti la pili, an yandama ala fi'liha, anatakiwa ajute juu ya kufanya maasi hayo. Wathalithu, na sharti la tatu, an ya'zima an la yauda ilaiha abadan, aazimie kutokurudi kwenye maasi hayo abadani. Kwa nini limewekwa sharti hili? Sababu kuna mtu mwingine labda pengine ni mzinifu, na huenda msukumo wa kuzini alikuwa ni mtu mwenye fedha, sasa kafirisika, ndo anaamua kutubia kwa sababu hana pesa, lakini anasema na nafsi yake kwamba nikipata pesa mwendo ni ule ule. Huyo hajatubia huyo. Lakini kuna mwingine alikuwa ni mlevi, na ulevi huo alikuwa kilewa kwa sababu ana fedha, fedha zimekosekana, anatubia juu ya ulevi, lakini anasema na nafsi yake kwamba ikiwa nitazipata mwendo ni ule ule. Wewe hujatubia. Kwa nini? Kwa sababu sharti ya pili, an ya'zima an la yauda ilaiha abadan, aazimie kutokurudi kwenye hayo maasi abadani. Fa in fuqida ahadu thalatha, ikiwa kutakosekanwa sharti moja katika haya masharti matatu, lam tasiha taubatuhu, Haitoswihi toba yake. Wa in kanat almaasiyatu tataallaqu biadamiyi, na ikiwa yatakuwa maasi yanafungamana na haki ya mwanadamu, fashurutuha arba'atun, basi masharti yake ni manne. Hadhihi thalatha, haya matatu nilotoka kuyataja. Wa an yabraa min haqi sahibiha, na la nne ajitakase kutokana na haki ya mwenye nayo. Fa in kanat malan, ikiwa ni mali alichukua ya mtu, au nahwahu, au mfano wake, raddahu ilaihi, anatakiwa airudishe kwa mwenye nayo, ndiyo toba itakubaliwa. Wa in kana hadda qadhfi, na ikiwa ni adhabu ya kumsingizia mtu aliyejihifadhi, unamsingizia uzinifu, wa nahwahu, na mfano wake, makkanahu minhu, anatakiwa alithibitishe lile jambo alilomsingizia kutokana na huyo mtu kwamba ni kweli. Kama ni kuleta mashahidi wanne, lete mashahidi wanne. Au talaba afwahu, au aombe msamaha kwamba bana, mimi nimekusingizia wewe, si jambo la kweli hilo, aombe msamaha. Wa in kanat ghiba, na ikiwa ni utesi, istahallahu minha, amfungue kutokana na utesi huo, yule aliyemteta amfungue. Wayajibu an yatuba min jamii dhunubi, na ni wajibu kutubia kutokana na madhambi yote. Fa in taba min ba'dhiha sahhat taubatuhu inda ahli alhaqi, ikiwa atatubia kutokana na baadhi ya madhambi tu, itaswihi toba yake mbele ya ahlul haqi, min dhalika dhambi, kutokana na hiyo dhambi aliyoitubia. Wa baqiya alayhi albaqi, na zitabakia juu yake zile dhambi nyingine zilizobakia. Waqad tadhaharat dalailu lkitabi wa sunna, na kwa hakika zimedhihirisha au zimedhihiri dalili za kitabu na sunna. Wa ijma'u lumma, na makubaliano ya umma, ala wujubi tauba, juu ya wajibu wa toba. Kwa hiyo hapa kuna baadhi ya mambo ambayo tunatakiwa tuyafafanue. Jamani, umezini mke wa mtu halafu unakuja kutubia kwa Allah, Allah hawezi kuipokea hiyo toba. Muombe msamaha yule ambaye umemchukulia mkewe, akusamehe. Kisha kusamehe, basi Allah atakuwa radhi na wewe. Umedhulumu mali ya mtu, rudisha ulichodhulumu, au muombe msamaha yule uliyemdhulumu, akikusamehe basi na Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe. Lakini pia umemteta mtu, umemsengenya mtu, nenda kamfungue kutokana na hilo ulilomsengenya, mfungue, mwambie siku fulani mahala fulani mimi nilikusema kadha wa kadha, naomba unisamehe ndugu yangu. Lakini kama hukufanya hivyo, toba haiwezi kupokelewa, na siku ya Kiyama unalo shtaka la kujibu mbele ya Allah, utalipa siku ya Kiyama. Na malipo siku ya Kiyama bwana ni wewe kuchukuliwa thawabu zako, kapewa huyo uliyemfanyia dhulma. Zikimalizika yanachukuliwa madhambi ya wale uliofanyia dhulma, unapewa wewe. Sasa tujitakaze kabla haijafika ile siku ambayo yaqumu nnasu li rabbil alamin, watu watasimama mbele ya Mwenyezi Mungu mlezi wa walimwengu wote. Kwa siku ya leo tutaishia hapa, lakini sehemu inayofuatia sasa tutaelezea toba kwa mujibu wa kitabu na sunna na ijma'ul umma tutaelezea. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.